Done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus.
Ruth kwa sababu ni bi harusi ama ni msichana. Kanisa la Mungu ni bi harusi la Kristo. Bwana asifiwe sana. Na wakati kila mmoja anajiandaa, ama wakati kila mtu anajiandaa kwa kalamu ama kwa harusi, haya mambo tano nimekuja kurealize lazima mtu afanye. Haya mambo tano bi harusi lazima afanye. Haleluya. Ingawa hata bwana harusi hufanya, lakini bi harusi anayesimamia kanisa lazima afanye mambo haya. Na jambo la kwanza ambalo Naomi aliambia Ruth ni ya kwanza la kwamba uoge. Ni ngumu sana kupata bi harusi asiyeoga. Hai, Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana. Kwanza mimi wakati wa harusi yangu, I think hiyo siku nilioga mara mbili. Haleluya. Na sio kwa sababu niko na uchafu, lakini ninajiandaa vizuri. Hiyo kabla the following day, mimi nilisumbuka kwa sababu ya nguo. Iko sawa ya. Lazima niende nitengenezwe uso, ukonyoro. Haleluya. Lazima bi harusi atengenezwe. Hata mnapofanya budget, unapata bi harusi lazima afanyiwe budget ya makeup. Anaenda anatengenezwa, anapakwa vitu zinakaukia kwa uso, zinatolewa. Mimi kwanza nikasikia uchungu, inaitwa facial, ni facial. Haleluya. Unajua tu kuna facial na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiguzo mutio kule facial, kule manicure na pedicure. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kitambo nilikuwa nadhania manicure ni ya wanaume. Hadi nikakuja kujua manicure ni kutengenezwa vidole, pedicure ni kutengenezwa miguu. Lakini haya yote bi harusi lazima afanyiwe. Lazima kutafutwe mtu wa makeup atakayemfanya makeup, ampondoe na kakitu hivyo, autagiogwo akahutia akaroro. Haleluya. Anatengenezwa akiwa amenyamaza pale, hakuna mtu anaongea. Anaandaliwa kwa nini? Kwa sababu ya harusi ya siku moja. Anapondolewa, anatengenezwa vidore, anakuhuku, alafu anatumbukizwa miguu kwa maji inakaa kama inachemuka. Nindeciragia nĩmakũnjinĩra mdada mbere ya ũhiki. Nikamwambia tima hiyo, ni tunyama. Yani hata wewe unafurahia vile mtu anatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote yanaandaliwa kwa sababu ya harusi. Anayesimamia makeup asubuhi ako kwa bi harusi kumwandaa vizuri, anamtengeneza na anatembea na yeye kwa barabara hadi kwa harusi, ako hapo. Angĩhĩtania rĩrĩa wonaga okĩra akahurahura agathondekwo wega. Haleluya. Onawe no wĩrirĩrie ũtũũre ũguo ũhanaga ũguo ũrĩa ũthondeketwo, no wĩrirĩrie ũtũũre ũguo, lakini warĩkia ũhiki mũthenya ũyũ ũngĩ ũgekora ũrĩa ũrarĩ mbere. Lakini wakati kanisa linaandaliwa, Naomi aliandaa Ruth mambo haya. Hakuna bi harusi akiwa na net, utampata ndani yake amevaa makoti, magoti, bushori, maski. Au utapata bi harusi amevaa vile. Anatengenezwa, nguo ni nyeupe ya white, ametengenezwa vizuri. Naomi ameandaa Ruth, amemwambia jambo la kwanza oga, jambo la pili mjipake mafuta. Hayo yote tulinena siku ya Sunday. Siku ya leo jambo la tatu huwa anafanya, aliambiwa ukishafanya hayo yote, in the book of Ruth chapter 3 tulianzia verse 1, utasoma yote, lakini kuna mambo tano yako pale. Chapter 3 Verse 3 Biblia inasema hivi, chapter 3, na niangaliliwa watoto wasikae nje. Chapter 3 verse 3 inasema hivi, wash thyself and anoint yourself. Jambo la tatu, put on thy raiment upon thee. Kisha valia mavazi yako. Kisha valia mavazi yako. Bi harusi anapojiandaa kwa sababu ya harusi, lazima avalie mavazi ambayo inalingana na ile kalamu. Kuna kitu ambayo inaitwa siku ya leo dressing code. Katika kila sherehe kuna dressing code yao. Utapata ya kwamba hata hizi vitu zinaitwa baby shower, kuna dressing code. Utapata wasichana wanakaa red na white, wote wamefanana kwa sababu ni dressing code ya hiyo sherehe walikuwa wamekubaliana. Angalia kwa harusi, utapata nguo za vitenge zimejaa huko, vitenge, kila mtu ako na kitenge, wamama wako na vitenge, waume wao wamejitengeneza. Ni dressing code. Naomi ameambia Ruth, unapoenda kwa Boaz lazima uoge, ujipake mafuta, kisha uvalie mavazi. Hakuna mtu ambaye huvalia nguo kisha anajipaka mafuta. Kila mtu akishaoga anajipaka mafuta kisha anavalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unapotembea kuna mavazi lazima uwe kwanza ulitoa ili uvalie mavazi mengine. Hata bi harusi sio kumaanisha alilala na ile net. Lazima kuwa kuna ile mavazi alikuwa nayo, kisha anaporauka avalie net. Akishamaliza ile harusi kuna ile nguo acokie nguo yene. Ndathiaga na neti na ndagathi nayo mugunda. Bwana asifiwe sana. Ndugakora nginya ona mundu atumithĩtie neti yake athiĩte nayo ibada kanitha. Kana kũrĩ mũndũ ona mũndũ athiĩte na neti kanitha ibada service. Mwathani agocwo, njĩtagwo ng'ania kuma ũmũthĩ tũrĩthomaga na inyuĩ. Nehumbĩte neti kĩimbĩte ũguo haha, kĩthiũrũrũkagia ũguo na kĩmũcunjui kirefu. Hakuna. Lakini mavazi ya kiroho tunapomkaribia Mungu, hiyo ni ya milele daima. Yeyote aliye kando na Mungu, ambaye hako ndani ya Kristo, kuna mavazi yako nayo. Ukishaokoka nĩũkũrathimwo andũ morie. Aha. Ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo ndĩraumbwo. Isipokuwa ni huyu alikosea, kuna kitu nilimwambia kuja nayo. Iko wapi? Ningekuonyesha mambo hata kama nimevalia suti, kama ningevalia hiyo nguo, wapendwa nyote mngekuwa mnaniangalia, lakini hamngeona kama kuna roho kwa sababu ya hiyo kiafro. Njoke njikire kagipa na afroni na gambuti mguu mmoja. Nataka uone picha hiyo. Niko na kola, yes. Hii koti sina, niko na afron. Kisha niko na gagepa nimeweka side. Na niko na gumboot. Bwana asifiwe sana. Njoke ndimwire Mwathani agocwo, inyuothe mũngĩambia kũrora ũrĩa hana rĩu kuma thĩ. Gumboot, afroni, kigoti. Lakini sio ni bado ni pasta wenu. Ili yeyote ambaye ako nje ya Kristo anakaa vile. Lakini unapokuja kwa Yesu unavuliwa ile mavazi. Ĩĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna, ndĩraumbwo ũtoria. Yeyote ambaye ameokoka ana vazi mpya. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna jambo unafaa kuelewa, vazi la kiroho Inaweza pata uchafu haraka. Ni nani? Nifungulie Ecclesiastes. Ecclesiastes, nikuonyeshe kitu. Chapter 10 verse 1. Mavazi ya kiroho inaweza pata uchafu. Ecclesiastes chapter 10 verse 1. Unisomee kwa Kiswahili. Inaweza chafuka haraka. Nguo ya white, hata ukijichunga namna gani the whole day, hautakosa kastain mahali. Hata uvalie namna gani, haitakosa kastain. Na unatembea kwa barabara, either upate kwanza kama saa hii kumenye, wakati kunanyesha, uvae upate mtu amevaa white, uigua mundu oria nga ucio humba white na ndoro ino. Sawa. Kwa nini anasema yale? Kwa sababu ile nguo kupata uchafu itakuwa haraka sana. Hata utapata kwa sababu ya kiatu imepata rangi ya black. Inasema nini ya Kiswahili?
Mainzi mafu
Mainzi mafu, giguo, giguo,
huvundisha marhamu ya muza marashi.
Haleluya. Giguo itumaga maguta manunge. Mafuta inaweza kuwa nzuri sana, na uangalie sana marashi ile ya kuspray. Hautengenezewi chupa ya kufunguka. Mwathani agocwo. Kamarashi karia tugambagia ps, ps, ps. Nduthondeketwo ndũngĩkunũra wone thĩinĩ. Ingine tunaita watu wa roron kama tule twa Lexona. Lazima hapa juu kuwe kuna kakitu kanazunguka ili ile marashi iliyo ndani isije ikatoa harufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kiroho, mtu ambaye ameokoka ni rahisi kuchafuka. Ngiguo nĩ mĩario ĩrĩa waragia. Ngiguo no ũcambanie ũthũkie kĩhonokio gĩaku. Na Kristo atakaporejea wakati umechafuka, mpendo wa Mungu, hautaona mbingu. Bwana asifiwe sana. Kama Kristo atarudi na he mundu onaga ta ngoma, niĩ ng'ania ndikamwarĩria. Ng'ania. Oh. Yani unamuona ũngĩũrio caitani no ũkangonia caitani ni ũyũ. Ni vile umemchukia, mbinguni hautaona. Hiyo itakuzuilia kuenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nataka uone biharusi ambaye akikunywa chai ilimwagika kwa nguo. Atumia mwathani agocwo. Ithuĩ arũme rĩmwe tutionaga mũno, tunaitangwa color blind kulingana na biology. Tunaweza kosa kuona hiyo uchafu, lakini ũngĩona mũhiki eitĩkĩirwo nĩ cai, wĩ mũtumia ũngĩka atĩa? Ũngĩigua atĩa? Nĩ kũrĩ kĩũndũ ũngĩigua ũrie Ngai, kaĩ nguo ĩno ĩrarutirwo kũ? Nguo ĩno maragire o gũthambithia, nguo ĩno araremirwo no kũrora ĩthambio. Bwana asifiwe. Na hata bi harusi akiwa pale, kukikuja katoto kakiwa kameshika uji, utapata wamama wanakazuilia weso kana guku. Na si kwa na sio nguo inaolewa, anayeolewa hatapata uji, nguo ndio inapata. Haleluya. Tukutendereza. Bi harusi akitolewa kwao aragirwo macuka ngana red carpet. Nginya kurite macuka tutire na thina magĩe gĩko, no mũhikania mũhiki nguo yake ndĩkagĩe gĩko. Ndĩmũrie kĩũria, no aragira mũhikania? Mũhikania vile utatoka hatutaki, bata nĩtũgũkore kanitha. Na andũ matitindanagira na mũhikania, andũ matindanagira na mũhiki.
Niĩ nĩ ndarĩhĩte video yũke yoywo na ndioirwo ngĩingĩra. Sikuchukuliwa video, nilitafuta live on Facebook, nikatafuta nikaona mayambĩrĩirie arũgamĩrĩri mambia kũingĩra na bi harusi hapo anafoka sana. Kwa nini? Na ndiposa Naomi anaandaa kanisa vizuri. Maandiko inasema katika Ufunuo, na aliye na masikio na asikie vile Roho anavyonenea makanisa. Ũrĩa wĩna gũtũ na igue ũrĩa Roho ararĩria kanitha. Ti Kristo, ti ũrĩa Roho ararĩria Kristo. Ti ũrĩa Roho ararĩria Mwangai. Vile ananenea kanisa. Mbingu yote inatazamia kanisa, igũrũ rĩothe linatazamia kanisa. Je, mpendo wa Mungu, wewe ni mmoja wa kanisa. Unajua kwa kila harusi okami okabo kuja kwa harusi shika, kuna tumaua tunakujanga tumeshikwa, unapata tunainuliwa, bi harusi apite, bwana harusi hakuna alishindania na yeye, gutire mahũa maigirwo, waingĩra ũikare thĩ weterere mũhikani na ayuha hiyo hiyo aharakishwe aingie. Kwa hivyo Kristo yeye alitutangulia mbinguni. Hamuelewi hii maneno. Kristo nikio twambĩrĩirie kũ? Bwana harusi oka oka hetuka aikare hau bi harusi. Arabu hakuna watu nginya ona inyuĩ ma mwathani agocwo. Ndionire thimu icio ona citianjoyaga video, lakini wakati bi harusi alianza, sijui mahali simu zilitoka, ndonaga ciothe irorete hau. Kwanyitithanirio nĩ rĩa andũ matindanĩrire nani na tini marĩ na shughuli nĩ mũhiki. Haleluya. Ona inyuĩ Betheli City thekia itu hau. Haleluya. Hapa kuna wasimamizi wanainua maua. Bi harusi anapita. Bi harusi ni wa nani? Ni wa muhikania. Kile wasimamizi walienda nacho cha dhamana ni nguo na mahua. Je, jiulize mpendwa, katika ufalme wa Mungu wewe mrugamĩrĩrie. Unajua kuna watu watabaki na maua. Ni ndĩ wa kanitha wa Glorious and Victorious Church, Bethel City Nanyuki. Mwingine atabaki mimi ni wa kanisa la Heavenly Express Mission. Mwingine M-Pesa into Heaven direct online. Hayo makanisa watu watabaki nayo, lakini kanisa limenyakuliwa. Kanisa la Mungu, tujiandae tuwe wasafi. Haleluya. Kuna mavazi iko katika kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6:13. Mavazi. Waefeso 6:13 hadi mstari wa 17. Waefeso 6 mstari wa 13 kinya verse 17. Ephesians chapter 6. Waefeso 6. Na uzuri wa mavazi ya kiroho, unapovalia nguo za kiroho unajichunga kana uhotaga gutoria shaitani wakati uko na haya mavazi. Chapter 6 verse 13, na nitasoma kwa Kiingereza nisomewe kwa Kiswahili. Mstari wa 13 inasema, Waefeso 6 mstari wa 13. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all To stand. Mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Kwa sababu hiyo, Mtwae, mchukue mavazi ya kiroho ili inaendelea aje? Twaeni.
Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Kuna siku ya uovu. Inaendelea tena.
Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Kuna siku ya uovu ambayo hupata kila mtu. Ni kuri muthenya wa ũru. Na rĩu tiga we, hata Yesu Kristo alipatwa na hiyo siku. Ukiangalia wakati Yesu alikuwa Gethsemane, alililia Mungu akamwambia, Bwana, niondolee kikombe hiki cha uchungu, njehereria gikombe giki kia ruo, not kulingana nani, kulingana na mapenzi yako, lakini kama ni lazima nikunywe, reke ndikinyuire. Mchukue mavazi ya kiroho muweze kushindana na shetani. Mstari wa 14, endelea hadi mstari wa 17.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani.
Ukweli viunoni, dirii ya haki,
15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, ngao ya imani,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Haleluya. Verse 17.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Neno la Mungu. Kuna mavazi iko pale kuanzia kichwa hadi miguuni. Vazi la kwanza ambalo tumenenewa ni mshipi wa ukweli. Ukiweza vaa nguo ambayo haikutoshei, kama sisi wanaume tuvae kaptura ambayo haitutoshei, tutasumbuka sana. Lakini ukisha nunua mshipi ufunge, you will be comfortable. Vazi la kwanza tumeambiwa ni mshipi wa ukweli. Mshipi ndio hushika mavazi haya mengine yote. Kama ndani yako hakuna ukweli, nguo ciaku nĩ ndegeru. Bwana asifiwe sana. Vazi lingine tumeambiwa ni utayari wa amani tuweke kwa miguu yetu. And this has been my prayer, ya kwamba mahali popote nitakanyanga kukuwe na amani. Ni makosa sana kama miguuni mwako hauna utayari wa amani. Ukiajiriwa kwa biashara, biashara inapata vita. Ni vizuri unaomba Mungu, nipe amani kwa miguu yangu mahali nitakanyanga. Vazi lingine tumeambiwa ni diri ama dari, the breastplate of righteousness, diri ya haki. Diri ya haki ni ũthingu, gũkorwo wĩ mũndũ mũthingu mbere ya Ngai. Hakuwa na mtu mwenye perfect ways mbele za Mungu. Hilo ni vazi lingine. Kuna vazi kitu kingine tumeambiwa, zaidi ya yote uwe na ngao ya imani, ngo ya wĩtĩkio, ngo ya wĩtĩkio, ili uweze kuzima mishale yote ya shetani. Kwa watu wote wanaojua vita, Mr. Nani? Singao ushikwa na mkono wa kushoto.
Kila scout, kama mtu anataka kusurrender, lazima ataweka ngao chini. Ngao. Ukiwa na ngao unazuia moyo wako kupatwa na mishale. Hata mkiwa vitani, ukiwa na ngao hawezi shika ngao na mkono wa kulia, lazima utashika na mkono wa kushoto uweze kuzuia moyo wako. Mshale ushike na mkono wa kulia. Adui akitupa mishale ama mkuki, unakinga na mkono wa kushoto ili moyo wako usije ukadhulumiwa. Kuna mishale ya adui zetu, kuna maneno ambayo maadui hunena juu yetu, na kama kuna kitu kinaweza zima ni imani ndani ya Kristo. Ukiwa na hiyo vazi, hakuna mtu atakuondoa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umeokoka na shetani anataka kukuondoa kwa wokovu, unene maneno. Angalia Biblia in the book of Job. Job hata kama alijaribiwa na shetani hakukubali kurudi nyuma. Ngai nĩwe wamũrutĩire wĩra. Nĩigana mangĩenda kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai ũrĩa wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue wakati Mungu atakutolea ushuhuda, shaitani no akahoya kanya. Nĩigana makwenda kũrutĩrwo wĩra ũmũthĩ nĩ Ngai. Ngai moko nĩ manyia ningĩ. Wakati Mungu atakushuhudia mbele ya shetani, umenionea mtumishi wangu, ninaang'ania kanaang'ania, umemuona? Umeona vile amenyooka kwa njia zake. Lakini ni vile umemwekea ukuta, lakini ni vile umemzingira na mali, lakini ni vile umempea pesa. Kama una imani, hiyo mishale yote utaepuka. Niposa ili uweze kujikinga, lazima uvae hayo mavazi. Baada ya hayo uvae kofia la wokovu, the helmet of salvation, ili uweze kulinda mawazo yako. The helmet of salvation, wokovu inalinda mawazo yako. Hebu nisomee Warumi 12, Romans chapter 12 verse 1 and verse 2. Mawazo ya kila Mkristo inafaa kuwa imelindwa kupitia wokovu. Mawazo yako umepeana kwa Mungu. Romans chapter 12 verse 1 and 2 inasemaje?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, Enda verse 2, mstari wa pili.
wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Wow. Mawazo, nia zenu, nia zenu zisibadilishwe, ila ziweze kudhihirisha yaliyo mema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi ambayo unafaa kuitoa ili uvae mavazi mengine. Kuna mavazi unafaa kutoa kabla uvae mavazi yoyote. You must put off the old clothes. Katika kitabu cha Wakolosai 3, Colossians chapter 3, Wakolosai 3, Wakolosai 3, Wakolosai 3, mstari wa 5 hadi mstari wa 6, Luke mstari wa 7, tena usome mstari wa 8 hadi wa 9. Colossians chapter 3 verse 5 to 6 and verse 8 to 9. Kwa Kiswahili inasema nini? Ya Kiingereza inasema, "Mortify therefore your members which are upon the earth, Fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry, for which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Verse 8 inasema, but now ye also put off all this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Lie not to one another, seeing that ye have put off the old man with his deeds. Hebu soma, nisome kwa Kiswahili.
5.
Yeah, 5 and 6 and 8 and 9.
Basi zivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndivyo ibada ya sanamu.
Mawazo mabaya
6.
Verse 6.
Kwa ajili ya mambo hayo huja
Thawabu ni?
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Ghadhabu
7.
Wacha kwanza. Hakuna mzazi anaweza furahia kuona mtoto wake amevaa mavazi imeraruka, na unajua kwa hakika ako na mavazi mengine, lakini anataka kuvaa ile mavazi ambayo unaona either iwe anaipenda lakini ni chafu. No ni urona ni arang'ang'ana ekire yo akiriraga mamu ndĩrenda gwĩkĩra ĩno, na ũkũmũhũra hĩ ũmwĩre tũtireka coka gũtirĩ nguo ĩngĩ theru kunayo mama, enda uvae ingine. Anarudi huko ndani, anatoka anakwambia, ah, yeah. Sasa umekuwa smart. Bwana asifiwe sana. Hakuna, mimi katika primary mimi nilikuwa ninapata nimevaa mavazi ambayo ni ya Sunday. Nginya Saturday ni ũgũkora njĩkĩrĩte. Nikiingia ile nguo ninapata ni safi Sunday, sitaki kuivaa, ndenda gwĩkĩra ĩno ĩngĩ. Ngathi gũcomoka nayo. Siku moja my late mama akaniita akaniambia toka toka, akaje tarora taruta taruta, akigucia ũguo akĩnjĩra tarora haha ũrĩa ũhana. Ngĩmwĩra ndirĩ na ĩngĩ, ndũgũthiĩ nguo ĩngĩ kũu thĩinĩ, njũke ngore. Nilirudi ndani ngĩoya nguo ĩngĩ na ngiumĩra. Ngĩnjĩra yeni, kama ningeleta nini kutaka kujua, hata mimi ningejua anajua. Ningepigwa viboko na singekaa kwa nyumba, ningeenda kanisa nikilia, na ni lazima ningeenda. Bwana asifiwe sana. Hata mbele za Mungu kuna swali huwa nawauliza sana. Kuna watoto wako pale street, kana kuja kana kuambia auntie, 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 na kana kuwekea mkono, mbona ukapei? Na kanaona wewe ni auntie. Tuongeeni ukweli. Kaga waga ukaheneke na nirona ni auntie. Guoko kũkũ kũngĩ kwĩna gacuba karaigĩrĩra haha maniũrũ-inĩ, agacoka auntie, unaweza mpea kweli? Kwa nini? Na nakuita auntie. Ndoko ni mtu waino anakuita auntie, auntie kinde, auntie lunch. Ukiangalia miguu ni kachafu. Bwana asifiwe sana. Wacha hivyo, sisi tunajifanya tumeokoka hapa. Hapa kukiweza ingia mtu amevaa mavazi meraruka, ananuka mkojo, okay, ikare hau uri. Agĩũka gũikara thĩ mbere ya aikarĩte thĩ ũmuone, ũngĩambia gũkĩra onawe umweherere. Na umeokoka. Kwa nini utafanya vile? Kwa sababu ni mchafu. Bwana asifiwe sana. Amen. Imagine ukiwa umeingia kwa gari na ushalipa na unaenda Nairobi na umelipa 500 ama 1000, alafu mahali umeketi kuingia mtu mwingine, vile harufu iko pale ni mbaya, ile vile amevalia haipendezi. Nikuulize mpendwa, unaweza shuka hiyo gari?
Na ndũgũcokerio mbia. No ume. Bwana asifiwe. No ume. Utahisi ũkũigua atĩa kuma Nanyuki nginya Nairobi mathaa matatũ mũikaranĩtie nake. Ithuĩ tũrĩ ahonoku twambaga kũhingũra gatirisha karĩera kambe gagoka gakandũnga gakatindĩkana gũkũ thutha. Bwana asifiwe. Kuna vile tukienda mbele za Mungu tunafaa kujipanga. Vaa mavazi, toa mavazi yaliyo machafu. Swali ni je, president akikuita leo hii ndio unaweza jua kuna kuwa na nguo smart. Umuthi huyu president aseme ninakutaka kwangu. Muda ambaye nginya go practice. Kwanza unaoga, unavalia vazi, unaenda mbele ya kioo. Unaanza kujiandaa. Kwa nini unaenda kwa president? Verse 8 and 9 inasema nini?
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote.
Muwaweke mbali hayo yote.
Hasira.
Kama wewe una hasira, hasira. Unajua kuna watu anaweza chukua kanyau na gatobo kithini wa chai, achukua kapuzi aingize kwa chai. Puchui. Chai imechemuka vile kamekasirika. Unapata kanyau miau miau, unakapea mkate miau, akataki ngima miau, akataki. Ona mundu akahura iteke. Pa, toka hapa. Kanyau karutagwo nja wa murango ni kuguru. Mwana acoke agwite mamu, ukamwira we nawe mbia gũgamba haha. Ii, ngũgũbuata nyau. Yani hasira. Si nilimwambia mzee mmoja alikasirika akafukuza mke na watoto kwa sababu ng'ombe zinajua ile huwa anawapea majani, zikaona ule utuheaga mahuti ni auma nĩ na ndimenyaga cimenyaga atia, cikiambia kwania Mzee amelala. Akiwa pale akakasirika, akatoka nje, akakuta ng'ombe, agĩcingwo akĩrwo ona inyuĩ tokeni thiĩi, ona inyuĩ maumei thutha. Hasira, hasira. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu amekuja anasikia, yani umeweka ka redio vizuri, unasikia ka wimbo ni turwimbo twa gũthathaiya tũkaga wega mũno hwaini, rĩu ũrakĩra nĩ mĩnoga wakati ama watoto unawaita ng'ania, hasikii, wako tu ameweka earphone hapa, ng'ania, alafu unampata amekuangalia, hajui unamuita, anaona kama mnaongea na mwenye mko naye, ng'ania, agaguthekia, amevaa earphone, wimbo iko juu, ukamwĩra rehe thimũ ĩyo, no agũrire nĩwe mamu ĩno nĩyo ĩratũma ndũkanjigue, akaringithia thĩ. Hiyo ni hasira. Bwana asifiwe sana. Hey. Unajua kuna watu wanaweza kasirika, gumboot anaingiza ndani ya sukuma shiriko ũguo ka agathigitho ũguo akauga no mũtingĩnjigua, agaikia akanyita ũguo agatindĩka nja pa. Hasira mbele za Mungu ni mbaya. Tũrĩ ũcio ũngĩ ũrakaraga nginya hangĩnji yaku ta mũrie mũrore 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 ta mũrie toko ĩna gakuo kau ka hasira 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 hasira. Bwana asifiwe sana. Ya hata watu wanajua ng'ani arakarĩte ndũtagũthaitha mawathi ndũkarie ui ndũkagwete ndeto icio nĩ mũrakaru. Hasira. Mimi nilikuwa mtu wa hasira, mimi mnaona hapa nikafasti siku tatu, Mungu niondolee hasira nikiwa secondary, ngehinga kuria na kunyua, Ngai ndirenda gucoka kurakara. Baada ya fasting nilipomaliza, unajua mwili hauna nguvu, mundu akindakaria amwire ndu yonanagwo ĩcemanagĩrio harĩa yokĩra. Nikatoa nguo zote nikaweka fulana, ũka rĩu ũka rĩu ũka rĩu. Kumbe ni baba.
Ananitengeneza. Ukali wapendwa, sikujua vile nilijipata chini. Ngiona kũnjĩte ngundi ngĩmwĩra thikĩrĩria, wanaume marũaga marũngiĩ ti makomanĩire. Kũhotererio kumania na hau hasira ikashuka. Ngĩmenya Ngai gwĩka ũndũ wa njĩra. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mavazi. Nataka unitolee hiyo ingine. Kama uko na hiyo roho ya hasira, chunga sana. Chunga. Unajua Musa alikuwa mtu wa hasira. Musa alikuwa mtu wa hasira. Musa amepata watu wamepigana. Akahura ũmwe na akamuthika mũthanga-inĩ, akamuthika na agathika. Musa akona hasira, ameenda mbele ya Mungu. Ngai akamuuria, akoria Ngai, Ngai niĩ nĩ ndatumire magĩo nda-inĩ cia aciari ao. Nĩ niĩ ndatumire baba. Nĩ niĩ. Ngai nĩ amũĩ. Musa arĩ hasira. Rĩrĩa Musa arakarĩte, Mungu alikuwa na furaha. Wakati Mungu amekasirika, wakati mmoja Mungu amekasirika ni wana wa Israeli. Musa nake ti mũrakaru. Akiuria Ngai, akĩra Ngai, ĩka manine manine gũtuĩke ndũrĩ hinya, manine manine. Ngai akĩgũithia marakara. Haleluya. Cia igũrũ, cia igũrũ, cia igũrũ. Tukitendeleza Mwathani agoco.
Amen.
Okorwo wĩ wa hau, ĩra Ngai anjiguĩre tha. Soma hilo lingine.
Hasira na ghadhabu
Ghadhabu na uovu Kai.
na uovu na matukano.
Kuna mtu anaweza kuita maneno yote imeanza N ya Kikuyu mothe magikuyu nginya ũkarigwo karĩ mũkwa wĩ thĩiniĩ agakwerekeria ũguo na ciothe cia eni ĩmũticiũĩ tũcimba tuothe na Gĩkũyũ, tũmanki na Gĩkũyũ, tũdonki na Gĩkũyũ. Ebu si hata kwa kijiji chenu nkuri mundu wikurumana tatwe. Bwana asifiwe sana. Tarora kana wone kana nkuri mundu wiku akwerekeria ũguo niwe ha hau ndũngĩruta. Hiyo matusi itaisha kwa sababu umeondoka. Bwana asifiwe sana. Hayo mavazi tuondoe
Na matusi vinywani mwenu.
Vinywani mwenu.
9. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmekuwa kabisa utu wa kale.
Msiambiane uongo. Tarorosho, hebu angalia mwenzako leo ndĩrenda tũhunjanĩrie. Tarorosho mwire wiki ũhenanĩtie atĩa? Murie tu wiki ũhenanĩtie atĩa? Yaani mtu anaweza kudanganya no kamenya we ni kuhenia ũrahenia, lakini anakudanganya. Kwanza mtu amefanya psychology, kuangalia psychology, ukimuhenia ni umenyaga. Bwana asifiwe sana. Wakati tunafanya counseling, wiraga mundu, uroraga mundu maitho ũguo. Rĩu wona ambia kwaria akiroraga thĩ, akiroraga thĩ, akiroraga thĩ, akiroraga thĩ, akinya handũ hana agagũkũrĩra ritho, hau akũroraga thĩ nĩ akũhenia. Bwana asifiwe sana. Tukutendereza sana. Agoco Mwathani. Unajua watu wanasemanga kuna uongo ya kuokoa. Ati kuri maheni ma kwĩruta. Gũtirĩ maheni ma kwĩruta. Hakuna. Mimi kitu mmoja niliambia my bishop wakati nilijipatiana kwake. Nilimwambia bishop, ningigakorwo hĩtĩtie rĩ, ũkanjĩta ũnjũrie kĩũria na niĩ ndigakũhenia, nitakwambia ukweli. Ũũ nĩguo njĩkire nĩ tondũ wa ũũ, na ndũkanjũrĩrie thimũ-inĩ, tondũ wanjũrĩria thimũ-inĩ ma no ngũkũhenia nĩgetha ndĩrute thimũ-inĩ, lakini tukipatana face to face nitakwambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa sababu watu wamewahi nidanganya, ile miaka nimekaa kwa huduma hiyo miaka sasa 9 nimedanganywa. Ukoria mundu kiuria ukamurora ritho ukona ehe ehe ehe, ukamenya ona Unajua mimi mtu mmoja alinidanganya akaniambia reke ndigane nako. Mtu mmoja alinidanganya. Ngimũrora ngĩmwĩra wĩna ma ndeto icio wanjĩra nĩ ma ĩĩ. Sawa. Nikachukua simu. Nikapigia simu mchungaji mwingine. Halo. Ng'ani ni ũmwe? Ũrĩ wamuona? Unajua John 8:44, wacha kwanza niachane na hapo. Wale watu hudanganyana, wako na mavazi ya kudanganyana. Hata mtu kipata na kudanganya. Mĩrethoma Johana 8:44 ngonie thoguo no. Soma John 8:44. Microphone. Amen. John 8:44. Yohana 8 mstari wa 48.
Ninyi ni wa baba yenu.
Hebu soma tena.
Ninyi ni wa baba yenu.
Lakini sio sisi. Nyinyi ni wa baba yenu Mwathani.
Ibilisi.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kila mtu ako na baba yake.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Alikuwa muuaji tangu mwanzo, Sasa sikia, hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa hakuna hiyo ukweli ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Asemapo uongo, arĩrĩa shaitani araria maheni aragia ũhoro wake.
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ni muongo na baba wa huo uongo. Sasa mtu ambaye hudanganya baba yake ni Sakaiboto Daimono. Mimi wakati nilisoma hayo, mimi siwezi kudanganya. Oh. Yaani unapigia mtu simu, halo, okinyeteko enio haha kihingo-inĩ njũkĩte na harĩa arĩ e Mombatha. Mtu mmoja alipigiwa na pasta wake simu, halo, we mwena ũrĩkũ? Kumbe pasta amempigia kwa sababu amemuona. Akimwĩra niĩ ndirĩ hakuhĩ, ndathamire ona nditũraga Meru. Pasta anamuona, oh, ndũkoragwo kuo ĩ, ah, nĩ ũndũ nyuma kuo ĩ, ndauga ngũcogothe. Bwana asifiwe sana. Siku moja nimewahi enda Nyeri, mtu tumepakana na yeye. Nĩ tũrauma Nanyuki tuthiĩte Nyeri. Na Nyeri anga andũ arĩa aingĩ mathiaga kũu nĩ mahenanagia. Na no ngũyũ waku ndirĩ na ũru ma na Nyeri. Nĩ ona nĩ thiaga na ndihenanagia. Arĩa maceraga kũu. Oi. Ũmwe twathire nake ndĩ ngari-inĩ ndathiĩte kũndũ gũcera kwa my grandmother. Tukiwa na yeye akiũrio wĩkũ? Enio haha Kiganjo. Alipomaliza nikamuuliza wathiĩ kũ? Kĩnjĩra ndathiĩ Nyĩrĩ. Ngĩmũria kwanyu gũcera na wahenania wĩ Kiganjo? Ĩĩ. Ngari ĩno ĩngĩthiĩ tũrĩke rĩ, kaĩ Kiganjo kĩraihirie atĩa? Ngĩmwĩra we karumbeta kangĩhuhwo ndũngĩthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumeenda na mke wangu Nyeri, mtu amepigiwa simu amedanganya. Mimi nimewahi beba mtu kwa gari akadanganyana, nikamwambia umekosea sana, kwa sababu umedanganyana na mahali huko. Mimi ni mchungaji. Tukutendeleza. Hebu angalia huyu mwingine vizuri. Murore tu natha. Murie uhenanĩtie maigana ma. Murore tu ma, muri ni uhenanĩtie. Unajua kuna mtu anaweza danganya hata shaitani.
Saitani amuhenie biũ. Wone Ngai na nĩ amuhenia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu niko na my grandmother ako mahali kunaitwa wahĩtũka Nyeri ũtanakinya Othaya, kuna Kagere hau hau ngĩthiĩ kũu nĩ gwitũ. Mtu anadanganyana wazi nginya ũkarigwo kai andũ matangĩaria ma, ũrahenania nĩkĩ? Maandiko inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Hakuna kitu mbaya kama kudanganyana, kwa sababu nikikudanganya rĩrĩa ũkamenya nĩ ndakuhenirie rĩ, ukamena ndabu. Wacha nikuambie ukweli unichukie, lakini huo ni ukweli. Bwana asifiwe. Wachana na hayo mavazi mengi. Ashada. Jambo la nne nisome kwa haraka. Kana ngamwira sante. Bwana asifiwe sana. Niulize swali kwa sababu hapo ndipo tutaingilia sana. Wakati bi harusi amefanyiwa makeup, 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 akiwa pale anafanyiwa makeup, amemaliziwa, acoke igue tatawe wana haha, gwetagwo atĩa na haha? Tatawe ũcio wana hau nĩoka. No ũrona mũhiki acomokete gũthiĩ kũmũgeithia na neti. Unaona? Naomi aliambia Ruthu usitoke usikubali mtu akuone. Bibi harusi hufichwa, ahithagwo kai kuhithwo. Roho ametuandaa, kuna wakati atatufichua. Na ili uamini, hapa nikiuliza ni kanitha tuli kanitha andu igana, niliwaambia kuna kanisa aina mbili. Kanisa la kwanza ni kanisa pastor anaona, wewe unaona, na bado Mungu anaona. Kanisa hilo limejaa the unborn, the unbelievers, imejaa wezi, imejaa watu wameokoka kweli. Hiyo ni kanisa. Kuna kanisa la pili ambalo Kristo hukujia, na hilo ndilo kanisa Kristo anatazama, kanisa lisiloonekana. Tukutendereza. Kuna kanisa linaitwa Kuriokon and Ecclesia. Roho anaandaa kanisa liwe tayari. Pua mavazi ambayo haipendezi Mungu. Valia mavazi, kwa sababu hapo kuna pia mavazi ambayo unahitajika kuvaa. Nimefundisha hapa mavazi 6 ya moyo, nguo ithathatũ cia ngoro ambao Mkristo anafaa kuwa amevalia. Uvumilivu, upendo, zaidi ya yote upendo. Tunahitaji kuwa na mavazi. Mungu anapotutazama anaona watu wanapendeza. Hebu funga macho yako. Hebu angalia ni vazi gani linaweza fanya usimkaribie Mungu. Utiga maitho maku twĩ mbere ya Ngai. Jiulize, ni vazi gani niko nalo? Rĩngĩ ndĩ mũrakarima, rĩngĩ ndĩ mũndũ ukoragwo na ambaye amejawa na bitterness, maruru ndani yake. Ukikumbuka vile mtu alikufanyia, mpendwa, hawezi taka kuonana na yeye. Yaweza kuwa umezaliwa naye, yaweza kuwa mko kijiji kimoja. Mungu na atusaidie kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Sunday tukuje mapema.
Sunday nataka kuanzia kuhubiri mapema kwa sababu sijamaliza mavazi. Sunday tuanzie ibada mapema. Alafu ujichunguze mbele ya Ngai. Kama mfalme wa ulimwengu wa dunia, ukienda kwake haya mambo unahitajika kufanya. Je, Baba yetu aliye mbinguni unahitajika kufanya? Unahitajika kufanya. Unahitajika mbele za Bwana. Inua tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Kila mmoja ambie Bwana, naomba unisaidie. Bwana uniwezeshe niweze kukukaribia kwa njia inayohitajika. Niwe msafi na kuwa mavazi ambayo haifai mbele yako. Ninaitoa katika jina la Yesu. Ninatoa kila vazi ambalo halipendezi mbele ya macho yako. Nitaura Ngai, nidashiaura, nidashiaura Baba, dawa ya hinya. Ngai ndahoya ũtũhotithie Ngai, ili tunapokuja mbele zako tunakubarika. Tuitikirike kusimama na usafi, kusimama tukiwa manukato mazuri mbele yako Bwana. Tuwe tumevaa mavazi Bwana, tusaidie Bwana, tuwezeshe kwa jina la Yesu. Ninaombea kanisa lako Bwana, uweze kulisaidia kanisa lako, uliongoze kanisa lako, litetee. Na nenea wapendwa hawa baraka Bwana, uweze kuwainua Bwana, uweze kuwaongoza na kuwashindania. Wacha milango yao iweze kufunguka, milango yao isije ikafungika katika jina la Yesu. Twakuinua, twakuhimidi, twasema wewe ni mwaminifu. Nindamwarĩria kĩrathimo. Wega wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ, guoko kwa Ngai kũroikara igũrũ rĩaku, ili uweze kuunganishwa na baraka zako. Mwezi huu unapoisha, natangaza kama kulikuwa na uchungu uweze kuisha, kama kulikuwa na hofu iweze kuisha. Kama vile tu tutakuwa tunaingia na mwezi mwingine, ninaomba ya kwamba kuwe na baraka mpya itaanza kuwatembelea, kuwe na ushindi wa Bwana utaweza kuwatembelea katika jina la Yesu. Twakuinua, twakutukuza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ningependa tuweze kutoa sadaka zetu katika jina la Yesu. Ya, nataka unipe simu yangu.